Jina naitwa Elizabeth Maginga Tobias, ni mkurugenzi wa shule ya watoto wadogo inaitwa wecare Kids School. wecare Kids School ni shule ya watoto wadogo inapatikana Iwambi. Tupo hapa kata ya Mayombo na tunapokea watoto wa kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 5. Shule yetu ni shule ya awali, lakini pia tunalea watoto kwa wale wamama au wazazi ambao wanasumbuliwa na wadada wa kazi, kwa hiyo pia tuna daycare services. Karibuni sana wecare Kids School kwa wazazi ambao labda wanahitaji nafasi kwa ajili ya mwakani mwaka 2022. Namba zetu ni 0768257970. Na niwashukuru sana kwa siku ya leo tulikuwa na graduation ya watoto wetu wa KG3 ambao leo tulikuwa tunawaaga tayari kwa mwakani kuanza darasa la kwanza.
Heavenly Father, we thank you for allowing us to see another sunshine. Wrap your loving arms around us and give us a peace. Amen. Tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Dumisha uhuru na umoja. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Right hand on your chest. 1, 2, 3, start. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Are you happy?
Yes, we are happy, happy like fish, fish, fish in the water.
Our babies, they are very happy. This is a special day for them. I welcome parents. I welcome our guest of honor here, invited guests, and our babies here. Today is their day. Welcome all of you and feel at wecare. Karibuni sana. MC Mike kwako.
Dengeruka, dengeruka na barua mdomoni. Dengeruka, dengeruka na barua mdomoni. Dengeruka, dengeruka na barua mdomoni. Zunguka, zunguka msotu wa wecare. Zunguka, zunguka msotu wa wecare. Zunguka, zunguka msotu wa wecare. Vitu vitatu, wazazi wetu wazuri, wapenda vitu
Sana makofi kwao jamani, makofi ya kutosha, vigelegele vya kutosha jamani.
Education is the way. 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 Before you are the graduates ready to present our activities. Sit back, relax, and celebrate with us.
O N E. 2 in words, T W O. 3 in words, T H R E E. 4 in words, F O U R. 5 in words, F I V E. 6 in words, S I X. 7 in words, S E V E N. 8 in words, E I G H T. 9 in words, N I N E. 10 in words, T E N. My name is Precious Joseph. I learn about our national flag. This is our national flag. It has 4 colors: green, yellow, black, and blue. Green represents vegetation. Yellow represents our minerals. Black represents our Tanzanian people. You and I. Blue represents water bodies.
My name is Antan. I learn about shapes: circle, oval, rectangle, diamond, triangle, square, star. The star can be seen in the sky. What did you learn? My name is Precious Juma. I learn about shapes. A triangle has 3 sides. An oval is like an egg. A circle is round, round, round like a ball. Even the world is round.
Somi hao.
My name is Esperanza Zakayo.
Makofi kwa wasomi.
I learn about 3 magical words. Please, thank you, I'm sorry. These words I can take you anywhere. What do you learn?
Makofi jamani, makofi. They were somis.
Corona, Corona, Corona. Oh, Corona. When you came, everything stopped. It was masking up, washing hands, and keeping distance. Do this to keep the virus away. Corona, you're almost.
You are monster. Makofi.
I am a little graduate. Aren't you proud of me? I know my numbers and my ABCD. First grade, I'm ready for you. Shape us.
Makofi kwao, makofi kwao. Safi sana, very nice. Jamani, wanapendeza sana. Mnaona? Hii ni kazi ya walimu. Mimi naendelea kuwaonyesha tu vitu vilivyopo. KG1, KG1. KG1. Jamani, mmeona eh? Watoto wanajifunza Kiingereza.
Class, ready to present a song. Sit back, relax, and enjoy. Welcome. Oh, we care, our best school. It has made us proud. Excellence is our proud. Oh, we care, our best school. We learn, we play, we grow. And we care school. We care.
Yeah, my school. Excellence is our brand. Shape
Thank you.
Makofi kwake jamani, kofi kwake, eh? Hivi tu jamani, wahenga tunajua hivi tulikuwa.
My name is Collins Amasungo.
Yes.
My school is wecare Kids Nursery School. I am a boy. I want to talk about fruits. Fruits we eat. Fruits we eat.
Fruits we eat.
Guava.
Right.
Guava. Passion. Passion. Pawpaw. Pawpaw. Mango. Mango. Watermelon. Watermelon. Apple. Apple. Avocado. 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 Banana. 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 Thank you.
Makofi kwao jamani.
Asanteni sana. Sasa nimkaribishe Itika, karibu sana.
Lakini nikiongelea kwa aspect ya serikali ambayo pia partly niko kwa niaba hiyo, tuna program kama taifa ya kufanya school feeding, sawa eh? Ya kuhamasisha school feeding. Na sasa hivi miaka ya nyuma ilikuwa sio lazima sana, ilikuwa ni kama option hivi, kuna shule zinaamua kulisha, kuna shule. Hii ni kipindi ambapo kama mkurugenzi wetu ameongea, ndio kipindi ambacho mwili wa mtoto unakuwa kwa ukuaji wa kasi zaidi, zile organs mbalimbali za mwili wake zina develop kwa kasi kubwa zaidi hichi kipindi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni nyeti, ni muhimu kuweka zile inputs zote anazozihitaji mtoto hichi kipindi. Kwa hiyo tunapoongelea swala la lishe, hapo nyuma hatukuwa tunalichukulia uzito wala hatukuwa tulielewi sana kwamba lina madhara gani. Mara nyingi tulifikiri lishe ni upishi upishi tu, chipsi chipsi, kitimoto, si ndio? Lakini kumbe lishe kama lishe ndio msingi wa kwanza wa mtoto wako kabla hata ya hiyo elimu. Naelewana wazazi eh? Kabla ya elimu, feed the brain, icapacitate hii brain iweze kuabsorb hicho anachopewa na walimu. Absorb with ease, with fun. Isiwe ni adhabu. Lakini tuna watoto wengi sasa hivi ni adhabu kusoma.
Good afternoon, everyone. My name is Precious Joseph. On behalf of the graduates, allow me to present what we have learned for 2 years in kindergarten. Here is an experiment carried out by us.
Huko na ndugu wengine, naomba muinue mikono juu, maana mimi nitaruhusu makofi matatu. Jamani, makofi juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu. Wa, makofi matatu. Wa, wa, wa. Safi kabisa. Safi kabisa. Asante. Unaona plastic? Unaona plastic inapofurahisha? Iangalie plastic. Au usipige picha plastic yangu. Ukiona unachokiona ni siri yako, furahi, enjoy. Ukiona siri yako usimjulishe mtu. Maadili, mtoto, weka. Weka. Asante. Safi. Ka 10,000 unadondosha. Unadondosha, nitakuwa naangalia tu hapo. Unajua hata Yesu alikuwa anachungulia kwenye kapu la sadaka. Ndio maana akasema yule mama, yule mzee yule, ametoa ambazo watoto wanapandiwa mapema. Picha pamoja naye tafadhali. Kwa na mtoto, kazi yako ni njema.
No matter where you go, remember the road.
Nashukuru sana.
Madam Josephine.
No matter where you go, remember the road that will lead you home.
Picha ya pamoja na mtoto. Picha ya pamoja na mtoto.
Asante, Mungu akubariki.
Safi sana.
Kuna Teacher Tumaini.
Madam Tumaini, where you were? Picha umechukua vizuri?
Asante, nimetajiwa madereva wengi, lakini mwanangu alitaja sijui babu sijui nani, lakini katika kile nilichokiandaa nitaomba Uncle Isa atawakilisha wote. Uncle Isa.
Anko Isa, mahali popote ulipo.
Yeah. Madam Tumaini,
Madam Tumaini,
Madam Salome, Madam Salome,
Madam Salome, Madam Salome, majukumu yule pale. Haya, huyu anakimbia.
Madam Josephine,
Madam Josephine, Madam Josephine, Madam Josephine,
Josephine, Madam Rose.
Madam Rose.
Thank you very much, Madam Rose.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Every morning what we see from them. So you can just paint that picture in them. Ukiwa mzazi mzuri sana. I know nowadays we don't have time with our kids because of their hustle. Lakini tutenge muda tukae na hao watoto, tuwafahamu vizuri. Hapa shuleni tuna emphasize on what you have planted from home. Chochote kile umeweka kwenye mtoto wako, tunatambua huyu ana hiki, ana hiki, ana hiki. Kuna zile ambazo tunajaribu kucontrol when it's too much. Wengine wanakuja wanaongea vitu ambavyo at least wamesoma kwa wengine, lakini sio kwa wazazi. So unapata we start balancing them ili wafit kwa watoto wengine. That experiment you saw there ni picha yako kwa mtoto. So I know our parents are very good. Behavior mko mzuri, that's why even our kids are very good here. So keep it, that's nini, spirit nzuri wherever you are. Waendelee kuangalia because nowadays mmeweka mageti, watoto hawaendi kucheza na watoto wengine kule. Kwa hivyo anakutana na wewe na baba na dada. Dada akiona wewe umezinzia kidogo na yeye atasinzia. Akisinzia na mtoto atasinzia. At the end of the day atakuja shule, sio mtoto lakini ni empty. Kimaadili nasema. Sababu we can just give them academic here. Lakini nyumbani umewapa nini? What can we emphasize on what you have given them? Ukiwaonesha upendo, tutafika huko pia tuendelee kuwasitisha waendelee na ule upendo. Ndio maana tunasema ati we care, we learn, we play and we grow together. Sharing is also another thing.
Guest of honor, Mama wecare, our teachers, our parents, and our fellow pupils. In front of you are the graduates, ready to present a farewell song. Sit back, relax, and celebrate with us. But now it is time to look in the brand new chapter in life. But first, we need to celebrate graduation day. Are you excited? Yes! We should be, for we worked hard for this, and we can't forget to thank our teachers, family, and friends for helping us along the way.
Yes! 1 year wiser, 1 year taller and stronger and brighter. One step closer to be the best I can be. Thank you for helping me. 1 year older, 1 year wiser, to be the For helping me. Farewell, Mama Care, our teachers, our friends, uncles and aunties. Thank you for helping me. Our lights are burning bright. Long way. We have come such a long way. Our lights are burning bright. Knowledge is a guiding light. Happy graduation day. We have come such a long way. We have come such a long way. Our lights are burning bright. Knowledge is a guiding
Time to come and celebrate with us. As we graduate today, the memories of wecare Kids Nursery School shall be permanent in our minds. This is the place we called home for the past 2 years in our preschool. There, playing here, playing there, everywhere, play, play. We can assure you that. Allow me to say thank you to the following people. Mama, we care for the good environment and daily menu. Teachers for the guidance, Mom and Dad for the love, and my classmates of the friendship. Above all, thank you to our Almighty God who has sustained us this far and who holds our future. God bless Tanzania. God bless wecare Kids Nursery School. Thank you.
Adrian Mercy. Sharon Msiba Mtani. Sharon Msiba Mtani. Ian Ibiana Malambugi. Precious Juma Maarifa. Precious. Esperanza Zakayo Ngailo. Skylar Raphael Nyamamu. Mary Deo Chaula. Anja.
Hajamkabidhi cheti.
Okay, graduates, come and make a line here. You have your gift. All graduates, come here, line up here. We give you.
Tumewafundisha kuandika mwandiko mzuri. So babies, those are your gifts, eh? Make us proud out there, right?
Baada ya hili tukio sasa, naona wazazi wa hawa graduates hawa wanaohitimu leo waje hapa mbele kupiga picha sasa ya pamoja, pamoja na walimu. Pamoja walimu, watoto. Sio mzazi anakuja mmoja anamwambia nenda wewe peke yako kwanza. Na wewe njoo uonekane kwenye hii picha, ni muhimu. Wawepo. Muonekane kabisa hapo.
Naitwa Kamru Msonde. Ni mzazi, mtoto wangu mkubwa naona ametoka, alipita hapa kwa miaka 3 ya hapa, na bahati nzuri siku anaenda kufanya interview nilienda nao, watoto walikuwa wawili, wote walitoka hapa. Walifanya St. Mary's na walifanya vizuri sana, na kikubwa ambacho naweza kuwashukuru uongozi na walimu ni ile uwezo wa watoto katika sana sana katika lugha na masomo mengine, na vile vile ile confidence, ule kujiamini kwa watoto. Kwa kweli watoto hapa wanajiamini mno. Kwa hiyo walifanya ile interview na wote walipata A, na hata walivyoanza grade 1 na sasa wanamaliza grade 2 wako vizuri. Kama mimi sikuamini kama mtoto wa miaka 5 anaweza kuanza grade 1, nilikuwa na mashaka. Kwa nilitaka labda asomesome tu kidogo, lakini walimu waliniambia mtoto aende na ataweza, na kwa kweli hajawahi kushuka kwenye top 3. Kwa hiyo nikaamua na hata mdogo wake naye aje, ameshasoma hapa kwa mwaka mmoja na miaka 3 tu, lakini namuona yale maendeleo yake, na ukizingatia wazazi wengine tuko bize kama alivyokuwa mwalimu anaeleza hapa, na mimi ni mmoja wapo. Siku nikiwahi kurudi anasema baba leo amekuja asubuhi, akiwa na maana nimekuja jua bado lipo. Ni kutokana na mfumo wa maisha na shughuli tulizonazo miaka hii ni ngumu, lakini nami niunge mkono kwamba tubadilike. Ikibidi hata siku nyingine tujaribu hata kudanganya huko makazini mwetu, tupate muda wa kukaa na hawa. Hata mimi najisikia vibaya, inaweza kweli kupita wiki hujaonana na watoto. Ukija wamelala, wakiamka umeshaondoka.
Naitwa Pamela Paul, ni mzazi wa Marydale Chaula. Mtoto wangu anahitimu leo KG3, anajiandaa kwa ajili ya mwakani standard 1.
Okay, asante. Ukisema KG3 hapo unakuwa unamaanisha nini kwa tusiojua?
Ina maana anamaliza chekechea mwaka wa 3.
Anamaliza chekechea mwaka wa tatu.
Yes.
Labda pengine katika jitihada ambazo wanazitoa walimu zimeleta manufaa gani kwa mtoto wako? Labda au kutuainishia ama kutofautishia awali alipokuwa ameanza kusoma na pia alipofikia mpaka sasa.
Okay.
Matokeo unayaonaje kupitia mtoto?
Yuko vizuri sana kwa sababu kipindi namleta alikuwa hajui kujieleza, lakini sasa anaweza akajieleza, anaweza kusoma, hisabati anafanya vizuri. Pia inamsaidia mtoto aweze kujitegemea, kama kujifanyia baadhi ya vitu, kula chakula mwenyewe, anaweza akaoga, vyote amefundishwa hapa. Kwa umri wake mdogo na miaka 5, lakini anaweza kufanya vitu vyote mwenyewe.
Asante sana.
Kwa kweli ninawashukuru sana wecare sababu wameweza kubadilisha maisha ya mtoto wangu na wameweza kunibadilisha hata mimi pia, sababu nilikuwa nimepatwa na shida kwamba haiwezekani baada ya kupata shida na dada wa kazi, lakini baada ya kumleta mwanangu mahali hapa nikawa nina amani hata ya kufanya mambo mengine. Kwa kweli nimefurahishwa na huduma ambazo ziko mahali hapa na elimu yao ni nzuri, sababu hata popote nitakapokwenda na mtoto wangu ana confidence ya kutosha, na hata vitu anavyovifanya lazima watauliza mtoto anasoma mahali gani, na ameweza kufanya interview shule mbalimbali. Kwa kweli Ufaulu wake ni mzuri na amefanya vizuri zaidi, na najua hata huko anakokwenda, kutokana na msingi aliyopata mahali hapa, atakwenda kufanya vizuri zaidi, sababu msingi waliompatia ni msingi mzuri. Nawashukuru sana wecare na nitazidi kuwapenda. Asante.
Basi asante sana.
Tunawashukuru sana wazazi, naamini wote wameona watoto walivyojielezea. Watoto wetu wako very confident. Tunaposema tunataka kutengeneza foundation ambayo ni ya watoto ambao wako confident, ni leo wazazi wameiona kabisa na imedhihirika.